الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا Muhammad wa ala alihi washabihi ajma'in. Leo nitaongelea kuhusu Lailatul Qadr, Laila adhima, hii laila katika siku ya mwezi wa Ramadhani. Anasema Allah Ta'ala, Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadri khairun min alfi shahr tanazzalu almalaikatu warruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Anasema Allah Ta'ala, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Kitu gani ambacho amekishusha kwenye Lailatul Qadr? Anakusudia kitu ambacho ameishusha, anasema Qur'an al-Karim. Kaishusha yote jumla yote Qur'an yote ile ambayo imeshuka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam muda miaka 20, kaishusha yote mara moja kwenye samaa ya duniani. Halafu kikiwa kikitokea kitu duniani anafanya nini? Anaishusha kidogo kidogo kidogo, mara imemjia sura hii, mara imeshuka aya hii, mara imeshuka sura ile. Lakini kutoka kwenye mbinguni kwenye ile Lauh al-Mahfudh kaishusha yote siku moja. Na anasema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, nazala al-Quran kullu marratan wahida fi lailati al-qadr fi Ramadan fi ila samaa ad-dunya. Fakana Allah idha arada an yahduthu fi al-ardi shay'an anzalahu minhu hatta jama'ahu. Akawa Allah ikitokea kitu ndo anamshushia Rasul sallallahu alaihi wasallam kidogo kidogo kidogo, lakini hii aslan imeshuka kutoka Lauh al-Mahfudh yote jumlatan wahida, na ikachukua kushuka muda wa miaka 20. Lakini alivyoshusha kwenye ile samaa kutoka Lauh Mahfudh mpaka samaa ikachukua tu kaishusha, lakini kutoka kumshukia Rasul sallallahu alaihi wasallam ndio kawa anamshukia kidogo kidogo kidogo, mara yuko Maka anamshukia, mara yuko Madina anamshukia, mpaka ikafika miaka 20 sallallahu alaihi wasallam, naye anatolewa hizi aya. Na anasema hii Surat al-Qadr hii awal sura ambayo imeshuka kwa Madina. Na kwa nini inaitwa Lailatul Qadr? Hii Lailatul Qadr yani Lailatul Hukm. Yani ايش hukum? Yani Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu anakadiria mambo yatakayotokea mwakani, ya mwaka unaofuatia yani. ايش itatokea mwakani? Mathalan mvua, mauti, kuzaliwa, rizq. Anasema hata haji, hata ambaye anakwenda haji anaandikwa jina lake na jina la baba yake kwenye ile Lailatul Qadr. Ndio maana hii laila adhima. Yani ndio maana unatakiwa ujitahidi kwenye ibada. Katika pia naandika kwenye hii laila maisha ya mwanadamu yote yanakuwa yanaandikwa, yanakadiriwa kwenye hii Lailatul Qadr. Anasema kama ni pia imeitwa Lailatul Qadr li'azamaha wa qadaraha wa sharafaha. Yani hii laila adhima, laila ina qadar, laila ina sharaf, yani laila ina heshima. Ndio maana imeitwa Lailatul Qadr. Na pia katika Lailatul Qadr kwa sababu gani ina adhama yake, ubora wake, vile vile ibada zake. Yani mtu ambaye anafanya ibada kwenye hii siku Lailatul Qadr anapata thawabu nyingi, thawabu jazilan. Kama anasema pia inaitwa Lailatul Qadr lianna unzila hadha alkitab alqadr, lianna Lailatul Qadr imeshuka Qur'an adhim, Qur'an inayo qadr kwenye Rasul sallallahu alaihi wasallam ambaye ana qadr, kwenye umma wa qadr, yani ummati Muhammad, umma ambaye una qadr. Lian ahsan umma huwa ummati Muhammad. Hata yawm alqiyama sisi tunakuwa mashahidi ya umma wote. Anakuja rasulu mmoja na yawm alqiyama rasuli kwa peke yake, na rasuli ana watu wachache, na rasuli ana watu mmoja, wengine ana wawili. Alafu yawm alqiyama marasulu Allah akiwaambia hali mmebalighisha, mmewaambia watu kuhusu mimi ni mmoja, mniabudu mimi, wanasema ndio tumewaambia. Wale watu wanasema la, hawajatuambia ya Rabbi, waongo. Rasul Allah anauliza nani au marasuli, mnayo mashahidi? Wanasema ndio tunayo mashahidi. Nani mashahidi? Wanasema ummati Muhammad. Kwa hiyo sisi ndio ahsani umma, sisi yawm alqiyama tunashahidishia, tunamwambia ndio ya Rabbi, sisi mashahidi. Nuhu kawaambia, Ibrahim kawaambia, Musa kawaambia, Isa wote kawaambia, sisi tunakuwa mashahidi. Ndio maana umma adhima.
Falhamdulillah ametujalia katika ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kama ni inaitwa Lailatul Qadr liana siku hiyo wanakuwa malaika wanashuka, malaika wote yani malaika wengi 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 wanashuka siku ya Lailatul Qadr katika ardhi. Inakuwa imejaa vile hatuwaoni, lakini ingekuwa tunaona ingekuwa hakuna nafasi. Anasema hakuna hata yani shibr kidogo mahali ardhini ambayo utaweka mguu ila yuko malaika. Inakuwa imejaa malaika, lakini sisi hatuwahisi. Na anaposema Allah inna anzalnahu fi lailatul qadr, yani anasema tumeishusha hii Qur'an kwenye Lailatul Qadr. Akisema Allah katika nafsi yake hasemi mimi niloshusha hii Qur'an, anasema sisi tuloshusha Qur'an. Manake mtu ambaye anayo adhim kama Allah Ta'ala, yeye adhim, akianza kusema anasema inna anzalnahu fi lailatul qadr au inna a'tainaka al-kauthar inna nahnu nazzalna adh-dhikra wa inna lahu lahafidhun. Nahnu yani Allah ana vile adhim mwenye kujisifu katika nafsi yake anasema inna, na anasema anzalnahu, na kumeshasema kwamba ni Qur'an imeshuka kwenye Lailatul Qadr. Na hii Lailatul Qadr iko wakati gani? Iko shahr Ramadhan, iko mwezi wa Ramadhani. Lailatul Qadr iko mwezi wa Ramadhani. Idhan Qur'an imeshuka mwezi wa Ramadhani. Na kwenye hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ya Aisha anasema qala Rasul sallallahu alaihi wasallam taharru Lailatul Qadr fi al-ashr al-awakhir min Ramadan. Hii muttafaqin alayh. Yani tafuteni Lailatul Qadr katika ashara ya mwisho la Ramadhani. Na hadithi pia Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema taharru Lailatul Qadr fi al-witr min al-ashr al-awakhir min Ramadan. Yani Lailatul Qadr inapatikana katika witr, yani zile siku ambazo ni 21, 23, 25, 27, 29. Hii siku ndo za Lailatul Qadr. Na iko hadithi anasema sahaba walionyeshwa Lailatul Qadr katika siku 27, yani Rasul wakamwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam inni uriya ru'yakum qad tawata'at fi as-sab' al-awakhir faman kana mutaharriha falyataharraha fi as-sab' al-awakhir. Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, vile sahaba wamesema wameona Lailatul Qadr fi 27, akasema itafuteni katika Lailat 27. Na iko hadithi ya Bukhari anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam iltamisuha fi al-ashr al-awakhir min Ramadan, Lailatul Qadr fi at-tasi'a tabqa wa fi as-sabi'a tabqa wa fi al-khamisa tabqa. Yani itakuwa lini na lini? Anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam itafuteni Lailatul Qadr katika at-tasi', yani siku 29 au 27 au 25. Na iko hadithi nyingine pia inasema ana Rasul sallallahu alaihi wasallam kasema iltamisuha fi al-ashr al-awakhir fi sab'a au fi 9 au fi 5 au fi 3. Yani inaweza kuwa mwaka huu ikawa kwenye 27, mwakani ikawa kwenye 29, mwaka unaofuatia ikawa kwenye 21. Yani kila mara inakuwa inageuka, yani mara 27, mara 26, 25. Na siku gani ambayo ile 25 au 26? Mathalan leo tarehe tumefunga 20. Leo 20 hii ndio Leila 21. Ukitaka ufanye ibada unaanza kufanya sio siku ya tarehe 21, la. Ile siku ambayo kabla. Yani mathalan Leila 27 unaanziwa toka tarehe 26 Ramadhani, ukishafika magharibi ile ndio ishaingia Leila 27. طيب ليلة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر ليلة وما أدراك ما ليلة القدر. Unaijuaje yani unaionaje hii siku Lailatul Qadr? Hii si leila adhima, leila yenye kinakadiriwa kila kitu. Ndio maana unatakiwa ujitahidi kwa sana kwenye hii siku ile kwa ibada. Leila hii wama adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min 1000 shahr. Yani huu mwezi hii siku moja hii bora kuliko ibada ya miaka 83 na miezi 4. 1000 shahr ni miaka 83 na miezi 4. Yani kila kitu unachofanya kwa hii Lailatul Qadr, mfano sisi hatujui Lailatul Qadr itakuwa tarehe 21 au 23 au 25. Kwa hiyo sisi tujitahidi hizi siku 10 la mwisho lote. 10 la mwisho lote, kishaingia 10 la mwisho wewe jitahidi.
Huwezi kujua Lailatul Qadr lini, lakini ukifanya ibada kama umesali kama vile umesali miaka 83, ukisema astaghfirullah astaghfirullah astaghfir kama vile umestaghfir ya miaka 83, ukisema la ilaha illa Allah kama vile umesema la ilaha illa Allah miaka 83. Yani usipoteze muda kwenye kucheza kwa hizi siku 10 la mwisho, kwa sababu lina fadhili sana sana sana. Maana huwezi kujua umri wako utaishi miaka mingapi. Na Rasul sallallahu alayhi wasallam kawasema sisi umma hatuishi sana, umma maisha yetu mafupi. Yani sisi zaidi mtu akiishi 60, 70, 80. Yani sio kama watu wa zamani kwa maisha yao marefu. Kwa hiyo ndio maana sisi Mwenyezi Mungu badala yake katupa Lailatul Qadri, kwa sababu tukifanya ibada tukua tunapata thawabu zaidi kuliko lau tunge vile miaka yetu mifupi. Lailatul Qadr khairu min alf shahr tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika wote duniani, malaika wanashuka wengi duniani, na pia yuko waruhu fiha li huwa Jibril, na anashuka naye Jibril kwenye samaa dunia Lailatul Qadr, yani siku ambayo imekuwa adhim. Almalaika hata anasema inakuwa dhiki, kwa dhiki kwa wale jinsi watavyokuwa wengi, wanashuka wanashuka wanashuka, anasema mpaka wanajaa ardhini, subhanallah. Alafu anasema illa katika ardhi pia yote inakuwa yuko malaika, ama ya ima malaika amesujudu au malaika amesimama au malaika anaombea dua mu'minina au anaombea dua mu'minat. Na Jibril naye yumo katika malaika ambayo wanashuka. Na Jibril kwa nini katajwa ruhu? Lianna Jibril alayhi salam ana cheo au ana manzila au ana sharaf, ana fadila inda Allah ta'ala. Na qila inna الرحمة الروح اللي هو الرحمة ينزل بها جبريل عليه السلام مع الملائكة في كل ليلة. أنا سمع الرسول صلى الله عليه وسلم في حديث أبو هريرة إنها ليلة 27 أو 29 إن الملائكة تلك الليلة في الأرض أكثر من عدد الحصى. Anasema siku hiyo, siku ya Lailatul Qadr, malaika walioko ardhini wengi kuliko adadi ya mchanga au adadi ya mawe, jinsi walivyokuwa wengi wale wote wako duniani wanashuka siku ya Lailatul Qadr. Biidhni rabbihim, yani biamri Allah ta'ala. Au malaika wakushuka, wala hii Lailatul Qadr haikuwa illa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Min kulli amr, amri zote nimesema zinakadiriwa kwenye hii siku ya Lailatul Qadr. Sasa wewe unachotaka, ndio maana jitahidi sana kwa hii Lailatul Qadr, uombe, uswali, unachotaka omba, ujue ndio kinaandikwa hapo kwenye ile Lailatul Qadr. Unaandikiwa umri wako utakuwa miaka mingapi, utakufa lini, utapata mtoto, utaolewa, utapata riziki, itakuja mvua, itakuja zilzala. Sasa ndio maana ukikaa unaomba Mwenyezi Mungu akupe khairi yako, khairi ya watoto wako, khairi ya mume wako, ndugu zako wote unaombea kwenye hii Leila. طيب هل ليلة القدر ina alama? Vipi nitajua mimi leo Lailatul Qadr au sio Lailatul Qadr? Hii haina alama. Mwenyezi Mungu ameficha alama yake. Lakini watu maulama wamejitahidi yani kusema kwamba Lailatul Qadr ni na alama gani. Kama vile Mwenyezi Mungu anasema kaficha mambo mengi akutuambia.
Nimeshapata. Nasikiliza.
Anasema Lailatul Qadr Mwenyezi Mungu kaificha kama vile alivyoficha ibada nyingi kazificha. Mathalan anasema ukiswali unapata thawabu. Hali katuambia thawabu zake vipi? Hajatuonyesha. Anasema mfano mtu anafanya zina, Mwenyezi Mungu anamkasirikia. Hali ametuonyesha Mwenyezi Mungu kwamba kakasirika, aonyeshi, kaficha. Huwezi kujua. Na Lailatul Qadr pia imefichwa. Kwa sababu gani kaificha? Anasema kusudi ujitahidi kufanya ibada. Wewe siku 10 zile za mwisho zote jitahidi. Funga, sali, astaghfir, fanya sadaka, angalia watu wako, mzuru mamako, mzuru babako, ndugu zako wapigie simu, ongea nao, toa sadaka, kila kitu unachofanya kwenye ile mwezi ukae ukijua thawabu zake kama vile umefanya miaka 83 na miezi 4. Yani ukitoa sadaka shilingi 100 kama vile umetoa shilingi ngapi, hesabu wewe.
Ukitoa sadaka chakula, ukimsalimia hata salamu alaikum unapata thawabu. Unakwenda kwa Waislamu, kila muona Muislamu unamsalimia, unajua unapata thawabu. Yote katika khairi ambayo unatakiwa ufanye kwenye mwezi wa Ramadhani. Lakini maulama wamesema hii siku kweli imefichika, lakini wanajitahidi kutafuta kwamba kuna alama. Anasema alama yake kwanza, siku hiyo inakuwa siku inakuwa hali ya hewa kawaida, yani sio joto wala sio baridi. Halafu haina upepo, upepo wenye nguvu ule hauna. Anasema Ibn Abbas, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, Lailatul Qadr, Lailatul Qadr layla samha talqa la hara wala barida tusbih ash-shams sabihataha dhaifa hamra. Anasema sio joto wala sio baridi, yani unahisi siku nzuri. Na anasema Rasul, asubuhi yake ikianza kutoka jua, jua linatoka bila ile nini inaitwa mwamvuzi, nimesahau jina lake, ile mwanga ule wa jua, miayo ile miayo inaitwa sijui ile yoma. Siku ya Lailatul Qadr ukitizama jua linatoka tofauti, sio kama siku zote, linabadilika, linakuwa jekundu hivi. Hii ndio kwamba siku yake ilikuwa Lailatul Qadr. Na pia kama anasema utahisi siku hiyo amani, utahisi tomanina, kwa sababu malaika wamejaa ardhini. Unahisi katika sadri yako, yani moyo kida murtah, nafsia kida murtah, liana hata shayatin siku hiyo hawako, hamna kabisa. Maana malaika wamejaa, shetani atafika wapi tena? Ndio maana unaona hisi hata inakuwa khairi, salam na amani kwa hiyo siku. Halafu wengine wanasema Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake anaweza kuwaonyesha Lailatul Qadr, kama vile masahaba waliona Lailatul Qadr, walikuwa wengine wamelala wameonyesha Lailatul Qadr. Idhan hizi katika alamat ya Lailatul Qadr. Na anasema Lailatul Qadr kila siku jua likitoka linatoka kwenye pembe la shetani, lakini Lailatul Qadr haitoki kwenye pembe la shetani. Ndio maana inakuwa tofauti jua. Wewe ukitizama masa tarehe 21, tizama asubuhi inapotoka jua, iangalie imejua limetoka kama siku zote au limebadilika. Na tizama toka siku hiyo hali ya hewa, nasema inakuwa hali ya hewa nzuri sana, kwamba hii inshallah dalili ya kwamba hii ni Lailatul Qadr. Tabu vipi mimi natakiwa nini nifanye si Lailatul Qadr? Mimi nifanye nini kwenye Lailatul Qadr? Lazima uswali tahajjud. Yani hii Laila nataka ufanye ibada. Katika hiyo ibada kuswali. Inshallah ukiswali rakaa 4 kama vile umesali rakaa 4 za miaka 80. Ukisali rakaa 10 kama vile umesali rakaa 10 za miaka 80. Alafu dua kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam li Aisha, sa'alatu ya Aisha madha aqul, nikiona Lailatul Qadr niseme nini? Kamwambia sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuw tuhibbul afwa fa'fu anna. Idhani Lailatul Qadr natakiwa ufanye tahajjud, usali, ufanye dua, uombe, ukae kwenye sijada uombe. Pia usome Qur'an. Na anasema Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisoma Qur'an hizi siku za Laila za mwisho hizi. Anasema ikiwa imetajwa moto anaomba ya Rabbi tunusuru na moto. Ikiwa imetajwa pepo, ya Rabbi tujalie tuwe watu wa peponi. Yani kila kitu akisoma kwenye ile Qur'an anaomba dua kwenye ile Qur'an. طيب. وقال ابن الجوزي وقد كان السلف يتأهبون لها. Yani walikuwa wanasema watu wema zamani wanafanya nini siku ya Lailatul Qadr? Wanakuwa wako wanajitayarisha. Sema za kweli mimi katika kusoma kwangu ndo mara yangu ya kwanza naona. Anasema alikuwa Tamim ad-Dari, huyu maarufu huyu. Anasema alikuwa nayo nguo, hii nguo alinunua kwa 1000 dirham, kwa 1000 hela ya zamani yani. Anasema hii nguo haivai ila Lailatul Qadr. Anasema wanakuwa wanafanya nini Lailatul Qadr? Wanakoga, wanajipaka mafuta uzuri wanaume. Hata mwanamke kama utajipaka mafuta uzuri nyumbani haina neno. Anasema wanakoga, wanapaka mafuta uzuri, wanavaa nguo zao nzuri, wanakwenda wanasimama kutafuta Lailatul Qadr. Yani sisi tuna ikifika Lailatul Qadr tunatawadha, tunasali, lakini hatukufanyi kama wanavyofanya watu mashallah. Kumbe kuna kukoga, kuna kuvaa vizuri, kuna jipaka mafuta uzuri, unakuwa msafi, unakuwa mzuri, unangojea Lailatul Alqadr, katika ihtiram na takdiri hii siku. Au manisi wanaume wenyewe atavaa nguo nzuri, atakwenda msikitini, atatia mafuta uzuri, haina neno. Na anasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna hadha shahr kad hadarukum wa fihi laylat khairi min alf shahr man haramaha faqad hurrima khair kulli. Anasema hii mwezi umeshakujieni na iko siku bora kuliko miezi 1000. Ambaye amenyimishwa hii khair kanyimiwa khair yote, yani ambaye hakupata khair ya Lailatul Qadr maana hakupata khair yote, ameharimika nafsi yake katika khair yote. Yani utakuta watu wengine Lailatul Qadr na Lailatul Ramadhan na adi, yani anasikiliza nyimbo, anafanya yani kama vile sio Ramadhan, habadiliki, yuko vile vile kabla Ramadhan, baada ya Ramadhan, kila kama alivyo. La, jitahidi yani mwezi huwe tofauti, uvae hijabu yako, usome Qur'an, uwe na heshima, uongee na watu vizuri, uamke, usali, uombe dua, usome Qur'an, ufanye sadaka, ufanye khairi zote, ujue kwamba wewe uko kwenye khair kabisa. طيب, kwa nini dua tunasema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna? Hii kila ukikaa sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Pia astaghfir, salli ala nabi, dua, waombee watoto wako, waombee ndugu zako, waombee kwanza nafsi yako. Kwanza ukianza anza na nafsi yako. Mtu yote akianza kuomba dua anaanza na nafsi yake, alafu ndo anaomba afuatia watu wengine. Maana yaum al-qiyama kila mtu nafsi nafsi, hakuna mtu atasema mwanangu wala babangu. Anza nafsi yako, kutoka hapo ombee wazazi, kutoka hapo ombee watoto, alafu ombee ndugu na jirani na wote. Na sasa kwa nini tunasema Allahumma innaka afu? Anasema kwa sababu tunaomba afu kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu Lailatul Qadr tunajitahidi kwenye ibada. Na unapofanya ibada hatujui hali ibada zetu Mwenyezi Mungu atukubalia au hakutukubalia. Falidhalika tunamuomba afu, tunamuomba msamaha, yani tunaomba msamaha vile tuna makosa. Yani hatujui tumefanya vizuri au hatujafanya vizuri, hali umetukubalia au hutatukubalia. Ndio maana tunakuomba ya Rabbi tupe afu na wa afya, ya Rabbi tusamehe, ya Rabbi tusamehe. Angalia hata tukishaswali, ukishaswali unasema salamu alaykum, salamu alaykum, ukishakaa unasema nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hasa wewe unaomba astaghfirullah ya nini na umekuwa umeswali? Si sasa hivi tumemaliza kuswali, lakini tukianza kumaliza kuswali unaanza astaghfirullah. Huwezi kujua yani ile sala umesalia sawa, imekubalika, haijakubalika. Ndio maana unatanguliza astaghfirullah na tunamuomba Mwenyezi Mungu kwenye hii Lailatul Qadr al-afwa wal afia fi dunya wa fil akhirah. طيب, nataka kupenda basi nasiha ya mwisho kuhusu hii Lailatul Qadr. Awalan, kitu chochote ambayo kina muhimu katika dini yetu lazima na wewe unakijali. Yani imekuja Ramadhani bila shaka Waislamu wote wanashughulikia. Lakini pia wewe mwenyewe ushughulikie katika nafsi yako kwa kufanya taa na uwe karibu na Mwenyezi Mungu kwenye hii taa. Halafu wahusie unaoweza kuwahusia. Jamani, huu mwezi wa khair, ukiona mwana mwenzio anafanya mambo mabaya unaambia jamani, wewe huu mwezi ogopa Mwenyezi Mungu. Ukiona mwenzio anagombana unawapatanisha, sio unachochea, la, wewe unakuwa mtu wa khair, unawakataza watu, unaita kwenye khair. Kama vile mnajua miezi yote mizuri, lakini mwezi wa Ramadhani ndo mwezi tofauti na siku zote Mwenyezi Mungu za Mwenyezi Mungu siku nzima, siku nzuri, ila Lailatul Qadr tofauti na siku zingine. Inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, tutaongea siku ya mwisho ile ya Ramadhan. Yani nitafanya darasa kuhusu inshallah kuhusu ile siku ya mwisho ya Ramadhan. Maana ile siku ya mwisho, siku ya kupewa kama vile nasema certificate. Siku napewa certificate, nani kapewa certificate, nani hajapewa certificate. Hali mimi Mwenyezi Mungu kanikubalia siamu yangu au hajanikubalia. Nasallallahu an yaghfir lana. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma taqabbal minna salatana wa siyamana wa salih a'malana. Allahumma ighfir lana wal walidina wa walid walidina wal mu'minina yawma yaqumu al hisab. Allahumma ja'alna mimman qama lailatul qadr imanan wa ihtisaban. Yani tujalie Mwenyezi Mungu katika wale watu ambao wanasimama kufanya ibada huu mwezi imanan, kwamba Mwenyezi Mungu wewe umetuamrisha Ihtisaba, tunataka thawabu kwako. Faghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, inasamehewa dhambi zako ambazo umeshafanya zote na Mwenyezi Mungu anakusamehea. Nasallallahu an yatajalu, Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambaye wamesamehewa dhambi zao, wamekubalika siamu yao, wameridhika naye na akatuingiza peponi kwa rehema yake. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.